Mheshimiwa Samia amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa siku ya utepe mweupe nchini yenye lengo la kuwakumbuka kina mama wajawazito waliopoteza maisha siku ya kujifungua, ambapo licha ya kusikitishwa juu ya ongezeko kubwa la vifo vya wajawazito na watoto wadogo, amebaini serikali haitalifumbia macho suala hilo.
Lakini ni siku ya kuweka mikakati ya kuanua matanga tuliyoyaweka kwa muda mrefu. Kwa siku ya leo, ndugu zangu, ni ya kutafakari kwa dhati mikakati na mbinu za kuzuia vifo vingi vitokanavyo na uzazi ambavyo vinawezekana kuzuilia.
Mwakilishi wa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Profesa Mohamed Bakari amesema kila siku wajawazito 24 wanaojifungua hufariki dunia na wengine kupata vilema vya maisha, na kuwa tayari wizara yake imeshaandaa mikakati mbalimbali ya kupunguza na kutokomeza kabisa tatizo hilo.
Kwanza ni kuboresha huduma zinazotolewa kwa wanawake wajawazito na watoto wachanga, ikiwa ni pamoja na kuwapatia watoa huduma ya afya elimu wawapo makazini, na vile vile kuongeza dawa, vifaa tiba na vitendea kazi katika vituo vyetu vya afya.
Baadhi ya washiriki siku ya utepe mweupe nchini wameeleza kusikitishwa na bajeti inayotengwa kutowekezwa kwenye vituo vya afya, hali inayosababisha ongezeko la vifo vya kina mama wajawazito na watoto kutokana na huduma mbovu, na kutoa wito kwa serikali kuona namna ya kuongeza bajeti na kufuatilia kama zinatumika kwa lengo lililokusudiwa.
Yaani kila saa moja mwanamke mmoja anapoteza maisha. Na hii imechukua ni tatizo sugu kuanzia 1996 tulivyojua hizi takwimu kutokana na ile demographic health survey, yani ule utafiti wa kina wa kila miaka 5.
Na kama taasisi, kwa kuliona hilo na kujaribu kusaidia juhudi za serikali kupunguza vifo hivi, tulikuwa na maeneo kadhaa ambayo tuliona tuyafanyie kazi. Moja ni kuhakikisha huduma za upasuaji zinapatikana.
Mtazamaji, ni ufunguzi rasmi wa siku ya utepe nchini, lengo kubwa likiwa ni kumbukumbu ya wazazi waliopoteza maisha siku ya kujifungua.
Naomba tumpungie makofi, mpungie tu mikono, mwambie mama asante, tunakupenda sana Mama Samia, ukaongoze taifa letu kwa hapa kazi tu.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.
Hapa kazi tu ni siku ambayo